Wakala wa Nishati Vijijini REA mnamo Julai 24 ya mwaka 2024 wamefanikiwa kuwasha umeme katika pampu ya maji ya kijiji cha Namatunu kilichopo katika kata Marika wilayani Masasi mkoani Mtwara. Uwashwaji huo wa umeme katika pampu ya kijiji hicho cha Namatunu umeongozwa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Masasi ndugu Reuben SixbertJichabu akiongozana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Masasi Bi Mariam Kasembe pamoja na wadau wengine wa nishati wilaya Masasi na wananchi ambao walijitokeza kwa wingi kuhudhuria.
Namtisha nani sasa?
Ikifika saa 10 jioni tunawasha umeme, maji yanatoka kwa masaa 24, huduma ya maji itakuwa inafanya kazi.
Akizungumza wakati wa uwashwaji wa umeme katika pampu hiyo, Injinia Daniel ambaye ni msimamizi wa REA Kanda ya Kusini ameeleza kwamba mradi huo umewezeshwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia programu maalumu. Baada ya mlipuko wa COVID-19, serikali iliona kuna umuhimu wa kutoa fedha ambazo moja kwa moja zinaenda kuimarisha katika sekta ya afya pamoja na nishati, ambapo kupitia mradi huo imetumika zaidi ya shilingi milioni 184 mpaka kukamilika kwake. Mimi naitwa Blenga ambaye nimekuletea taarifa hii na nilikuwa moja kwa moja katika tukio hilo adhimu kabisa la uwashwaji umeme katika pampu ya maji ya kijiji cha Namatunu iliyopo katika kata ya Marika. Baki na Fadhila TV.
Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya REA, Wakala wa Nishati Vijijini, ili kuweza kutoa historia fupi ya mradi wetu ambao tunauwasha leo. Mradi huu ni matokeo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya mlipuko wa ugonjwa mkubwa wa COVID. Serikali iliona kuna umuhimu wa kuwafikishia wananchi huduma ya umeme ili iweze kuwasaidia katika kupambana na mapambano ya ugonjwa huo. Ili kufikisha lengo hilo la kuwasaidia wananchi kupambana, serikali iliona kuna umuhimu wa kufikisha umeme katika vituo vya afya pamoja na pampu za maji katika maeneo husika. Na mradi huu ni miongoni mwa wanufaika, na kwa wilaya ya Masasi peke yake mradi huu umeweza kunufaisha maeneo au vituo saba, na kati ya hivyo kuna pampu au vyanzo vya maji vitatu ambavyo ni Namatunu, hiki ambacho tuko leo, Lilala pamoja na Nyindwa, pamoja na vituo vinne vya afya ambavyo ni Marambo, Chiwata, Chikundi na Chikolopola. Kwa wilaya nzima ya Masasi mradi huu umegharamika kwa kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 849, na kwa hapa peke yake Namatunu mradi umegharamia kiasi cha shilingi milioni 188, ndugu mgeni rasmi. Na naomba nikuhakikishie kwamba miradi yote hiyo saba kwa wilaya ya Masasi peke yake, ndugu mgeni rasmi, imeshakamilika kwa asilimia 100.
Hii imekuwa kama ndoto, kama njozi ya watu wa Namatunu. Mambo mengi ambayo yalikuwa ni kwao kama ndoto, sasa hivi yanafanyika katika eneo letu hili la Namatunu. Unavyoona watu hawa wamekuja kushuhudia tukio hili maalum, kwa sababu ilikuwa kero yao. Chama cha Mapinduzi kimeweza kufanya yote haya mpaka Namatunu sasa hivi inang'aa kama hivi ulivyoikuta.
Ndugu zangu wa Namatunu, sisi kama Chama cha Mapinduzi tumekuja hapa leo kwa ajili ya kuja kujionea utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Kwenye ilani tuliahidi kwamba tutazingatia kuondoa kero za wananchi, lakini tulisema kwenye miradi tutapeleka umeme vijijini, tutapeleka miradi ya maji vijijini, tutaboresha sekta ya elimu vijijini na mambo kadha wa kadha. Leo tumekuja kushuhudia hapa mambo mawili. Kwanza, wenzetu wa REA kuja kutukabidhi mradi huu kupitia swala la umeme. Manake bila umeme inawezekana ingekuwa shida kidogo namna ya kupata maji.
Lakini kwa namna nyingine tunakuja kufanya uzinduzi hapo wa kumtua mama ndoo kichwani. Akina mama oye! Ninasema akina mama kwa sababu akina mama ndio wadau wakubwa, ndio watumiaji wakubwa wa maji, au sio? Ninaamini kabla ya huu mradi tulikuwa tunapita kuokota maji. Inawezekana mtu anaamka alfajiri kwenda kutafuta maji. Sasa tumesogeza huduma hii karibu. Kazi iliyobakia ni wananamatunu kutunza miundombinu tulionayo. Tutunze majengo yetu, kwa sababu sasa hivi huu mradi utakuwa chini yenu. Itakuwa ni aibu leo tunashangilia, kesho na kesho kutwa mnatuambia koki imeharibika, yani hata koki tunashindwa kununua. Kwa hiyo tutunze huu mradi ili uweze kudumu, ikiwezekana mpaka wajukuu zetu waukute huu mradi. Namatunu oye! Namatunu safi! Safi. Naomba niseme kwamba tunayo furaha kubwa leo kuwepo hapa na kuona kwa macho yetu jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi kinaahidi, lakini na baadaye kinafanya nini? Kinatekeleza. CCM oye! Namatunu oye!
Kwanza, huu ulikuwa ni moja ya mradi bora sana wa maji ndani ya wilaya yetu. Nyinyi nyote mnatambua kwamba wale watu wa Mwenge sio watu wa polepole, yaani wanapekua hadi ukucha. Wamejitahidi kwenda kupekua kila kitu, lakini baada ya hapa walipomaliza wakasema kwamba huu ni mradi bora, tuko tayari kuzindua. Kwa hiyo sasa leo tunakuja hapa kwa wanamatunu tukisema kwamba mradi huu sisi tunatembea kifua mbele, kwa sababu hata Mwenge wenyewe umeukubali kwamba ni mradi bora. Makofi kwa Mama Samia. Kwa nini tumekuita wewe pamoja na katibu wako? Ili siku nyingine mkija hapa kufanya mkutano wa hadhara, mnakuja mko kifua mbele, mkisema kwamba maji mmeleta na umeme wa REA umefika hapa. Lakini mbali na hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikutaarifu kwamba pia hapa tumeletewa bilioni 1 na milioni 600. Yaani kwa kirefu ni kwamba ni milioni 1,600. Milioni 1,600 Dr. Samia amezileta katika kata hii. Tunakwenda kujenga shule ya sekondari ya bweni, shule ya sekondari ya ufundi ambayo ni shule ya mkoa. Afya nayo inaendelea kuguswa, imegusa umeme, imegusa maji. Hicho ndio wananchi wanachokitaka, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, sisi tuko tayari kuendelea kupata maelekezo kutoka kwenu kwamba nini na nini kifanyike ili wananchi hawa waendelee kuwa na imani ya chama chako, kwa sababu aliyeniteua mimi kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunachokitekeleza hapa, tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia tunatekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Jasmini Ali Bakari. Nashukuru kwa mradi huu hapa, viongozi wote nawashukuru, pamoja na Mama Samia nashukuru kwa mradi wake. Kina mama tupo tayari kuchota maji karibu. Kwa hiyo natoa shukrani kwa viongozi wote.
Kwa jina naitwa Zaituni Musa Binamu. Kwa sababu changamoto za maji tulikuwa tunaamka saa 6 za usiku kwenda kupambana huko maporini kutafuta maji machafu ambaye wanakunywa wadudu. Pia tulikuwa tunaacha hata maume zetu wanalala peke yao kwa kutumia baridi kutokana na uchangamoto wa maji. Lakini toka tumepata mradi huu, kwa kweli maji hata kama ya chumvi tunaridhika, kwa sababu visimani maji tuliokuwa tunakunywa machafu, tulikuwa tunapiganiana ugomvi wa kila siku majumbani, hatuelewani kutokana na maji. Kwa usumbufu huo, kutokana na mradi huu hapa, tunashukuru kwa kumtua ndoo mama kichwani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Mama Samia.